Kulainisha eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha usawa katika uteuzi wa viongozi, maendeleo na siasa katika kaunti zote. Wakati huo huo, mbunge wa Maara Kareke Mbiuki anadai kuwa Mlima Kenya umeungana zaidi kuliko hapo awali chini ya uongozi wa naibu rais Kithure Kindiki ambaye anaendesha mikutano mashinani ili kuimarisha uungwaji mkono wake. Wakizungumza katika kaunti ya Meru, Kareke aliongeza na kudai wale wanaopinga hali ya sasa ni wachache, haswa wale waliokerwa na kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kwenye wadhifa wa naibu rais au wanaohofia kuwa rais anaanza kuelekeza maendeleo zaidi katika eneo la magharibi ya Kenya.
East was really marginalized. When you look at most of the roads network, they were all done in, majority of them were done in Mount Kenya West. Look at the network in Kirinyaga, look at the network in Murang'a, in Nyeri, and especially the Mau Mau roads, whereby we had a lot of complaints. So it was really justified to feel that this side of the mountain was marginalized. But I can tell you since the appointment of Professor Kithure Kindiki, he has been able to be embraced by the people of the entire mountain.
Ambia abomoe Mount Kenya, kwa sababu kuna mambo mengine tuliona ya pande ule mwingine, lakini hatukuona upande huu. Kamwambia boss, bomoa hii mlima ili ukiwa huko Nairobi unaona Meru, ukiona Kakamega unaona Meru, ukiona huko Coast unaona Meru, ukiona upande ule wa Nyeri na kundu kwingine unaona Meru. Hiyo ndio tulikuwa natangaza, na akaniambia ataangalia.
Naam, kwingineko zaidi ya wanafunzi